إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فلقد فاز المتقون. في الصحيحين عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينقل معهم الحجارة للكعبة وعليه إزاره، فقال له العباس عمه: يا ابن أخي. الحديث. Mzangu Waislamu, tuna wahusieni pamoja na nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha mafanikio ya Muislamu hapa duniani na hata baada ya kufa siku ya Kiyama kwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi niliyoanza kuisoma mwanzo wa khutba impokewa na Imamu al-Bukhari na Muslim. Sahaba Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu anasema ya kuwa kwa hakika Mtume rehma na amani ziwe juu yake, kana alikuwa yanqulu ma'ahum alhijarata, akibeba pamoja na Makuraishi mawe lilkaaba, mawe ambayo ni ya kujengea alkaaba, msikiti, nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa alayhi izaruhu, na wakati huo Mtume akifanya kazi hiyo pamoja na Makuraishi alikuwa amejifunga tu kikoi, hana nguo ya juu, ni kikoi tu peke yake. Kwa hivyo alikuwa akiyachukua mawe akiyaweka kwenye mabega yake bila chochote, na kwa hakika alikuwa akiumia, sababu mawe ukiyaweka kwenye mwili wako na haujavaa nguo yoyote lazima yatakuumiza. Faqala lahu al-Abbas ammuhu, sasa Abbas radhiallahu anhu, ami yake Mtume, yeye pia alikuwa pamoja na Mtume akibeba mawe. Alipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ile, akamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, lau halalta izarak, akamwambia lau kama ungelifungua kikoi chako, lau kama ungelifungua kikoi chako, unaonaje ukifungua kikoi chako? Waja'alta ala mankibaika, na kisha ukakifungafunga vizuri kikoi chako ukiweke kwenye bega lako, ukaweka kikoi chako kwenye mabega, duna alhijara, ili hicho kikoi ulichokifungafunga ukakiweka kwenye mabega kitazuia mawe yasikuumize unapoyabeba kwenye mabega. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, fahallahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua kikoi chake, faja'alahu ala mankibaihi, kisha akaweka kikoi kile juu ya mabega yake mawili. Fasaqata maghshiyan alayhi, hapo kwa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanguka chini na akazimia. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aanguke na azimie? Ni kwa sababu sasa alikuwa ambakia bila nguo. Kwa hivyo Ikawa kule kuanguka kwake ndo salama yake, kwa kuwa angalau sasa hataonekana uchi wake. Lakini pia ni kwa sababu alikuwa na haya na adabu ambayo ilikuwa haimruhusu kuendelea kuwa katika hali ile ya kuwa hana nguo. Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia mtume ni mwenye kuanguka na kuzimia hapo kwa hapo. Mtume alipoamka akawa anasema na huku anaonesha mshtuko, sababu alianguka mtume kisha akaamka baada ya muda akasema, izari izari, ani kikoi changu kiko wapi? Kikoi changu kiko wapi? Kisha akakichukua akakifunga. Anasema Jabir bin Abdillahi, fama ru'ya ba'da dhalika uryanan, mtume baada ya hapo hajawahi kuonekana kabisa akiwa bila nguo. Hatusemi ya kuwa mtume alifungua kikoi chake akiwa mbele ya watu wengi wakamuona, la, alikuwa yeye na Abbas peke yao. Na hivyo hivyo pia baada ya kufungua tu hivi, hata kabla ya kuonekana na yeyote, akaanguka chini, ikawa ndo salama kwake na stara kwake. Hii hadithi, ndugu zangu Waislamu, ni moja katika hadithi ambazo zinaelezea kisa kilichotokea kabla ya mtume kutumilizwa, kwa sababu mtume alipokuwa anabeba hayo mawe pamoja na ami yake Abbas pamoja na Makureshi, ilikuwa mtume kama wanavyosema maulama wa sira ni kuwa alikuwa ana miaka 15 na mtume alitumilizwa akiwa na miaka 40. Kwa hivyo baada ya hapo kwa miaka 25 ndio akapata utume. Lakini pamoja na hivyo mtume alileleka katika malezi ya adabu na heshima na haya kiasi cha kuwa jambo kama hilo lilikuwa lisimtokee. Hadithi nyingine imepokewa na Imam Muslim an Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, alisema lamma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallama binaa almasjid an-nabawi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kujenga msikiti wake wa Madina, Masjid Nabawi, baada ya kuhama kwenda Madina. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema libani Najjar, kuambia wale Bani Najjar ambao ndio walikuwa wamiliki wa ile ardhi ambayo Mtume alikuwa ajenge katika ardhi hiyo msikiti. Mtume akasema kuambia Bani Najjar, ya Bani Najjar thaminuni bihaitikum hadha, Bani Najjar, niuzieni kipande chenyu hichi cha ardhi, niambieni thamani yake ni wapi hizo pesa. Faqalu, wale Bani Najjar wakasema, la wallahi, hapana, tunaapa na Allah, la natlubu thamanahu illa ila Allah, sisi hatutaki malipo yake isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunachokitaka ni thawabu za Allah, hatukiuzi kwa thamani ya kidunia. Kwa hivyo wakakitoa sadaqatan jariya. Qala Anas, anasema Anas bin Malik radhiyallahu anhu, wa kana fihi nakhlun wa quburul mushrikina wa kharibun, katika ardhi ile kulikuwa kuna mitende, miti ya mitende, na pia kulikuwa kuna makaburi ya washirikina walikuwa wamezikwa pale, lakini pia kulikuwa kuna majengo ya zamani magofu, hamna anaishi ndani. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nakhli faquti'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha zile miti za mitende zikakatwa. Wa biquburi almushrikina fanubishat, na kisha Mtume akaamrisha yale makaburi ya washirikina yakafukuliwa. Msikiti haufai kujengwa juu ya makaburi, hata kama ni kaburi la asiyekuwa Muislamu. Wa bil kharib, na Mtume akaamrisha yale majengo yaliyokuwa ni ya zamani, fasuwiyat, yakasawazishwa, kwa ardhi ikawa iko sawa kabisa tayari kwa kujengwa msikiti.
Na kweli wakaanza sasa shughuli ya kujenga msikiti, Mtume pamoja na masahaba. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hizi mbili ni hadithi ambazo zinaeleza umuhimu na fadhila kubwa zaidi ya Waislamu kujitolea katika masharii alkhairiyati, katika miradi ya kheri ya Kiislamu, miradi ambayo ni yenye kuwanufaisha Waislamu, miradi ya Kiislamu, iwe ni msikiti, iwe ni madrasa, iwe ni wakfu yoyote, iwe ni kisima, iwe chochote ambacho tunajua kuwa hichi kitu kinafanywa na Waislamu kwa ajili ya Waislamu, basi ni bora zaidi Muislamu kujitolea na pia achangie katika jambo hilo. Kullun ala hasabi taqati, kila Muislamu ajitolee kulingamana na uwezo wake. Faman lahu malun, yule ambaye ana mali, fabimalihi, anajitolea kwa mali yake, kama walivyofanya Banu Najjar wakatoa ardhi yao. Waman lahu ilmun, yule ambaye ana elimu, fabiilmihi, ajitolee kwa elimu yake. Wewe ni mfundi, unajua kujenga, unaweza ukajitolea ujenge fi sabilillah, thawabu unataka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wewe na yule aliyetoa ardhi, nani ambaye ametoa kikubwa zaidi? Ni mtu ambaye ana ujuzi, anaweza akajitolea kwa ujuzi wake. Lakini hata yule ambaye ana mamlaka, sultani, yani maana yake ni kuwa wewe ndio sasa una mamlaka ya kutoa ruhusa ya jambo hilo kufanyika, kwa kuwa bila hivyo halifanyiki, basi unatumia mamlaka yako kwa kuruhusu jambo hilo, kuwafanyia wepesi Waislamu ili jambo hilo lifanyike bila ya kikwazo chochote. Hivyo ndio vile Waislamu watakiwa wajitolee. Lakini pia hadithi hizi mbili, ndugu zangu Waislamu, zinaonesha umuhimu wa Waislamu kuwa na kituo chao cha da'wa, kwa sababu Mtume alipokuwa anajenga msikiti wa Madina hakuujenga tu kwa kuwa ni msikiti, lakini aliujenga kwa kuwa pia ni kituo cha Waislamu, mahala ambapo Waislamu sasa watakuwa ndio chimbuko lao. Kwa hivyo msikiti ule wa Mtume ulikuwa ndio madrasa, ule msikiti wa Mtume ulikuwa ndio mahala pa ibada baswala, lakini pia shughuli nyingi zilikuwa zinafanyika pale. Lakini Mtume alipokuwa bado yuko Makka hakuujenga msikiti na akaufanya kwa ule msikiti ndio madrasa, bali alienda kwa mmoja kati ya walioslimu, na ikawa Makureshi wengi hawajui kama ameslimu. Alikuwa anaitwa Al-Arqam ibnu Abi Arqam. Mtume akamuomba ajitolee nyumba yake ili ile nyumba yake iwe ndio madrasa. Masahaba walioslimu wao wanakutana pale, Mtume akiwasomesha nguzo za imani, nguzo za Uislamu, akiwasomesha mambo ya Kiislamu, ibada na mengineo mengi. Al-Arqam bin Abi Arqam akakubali, na kweli pale nyumbani kwake ikawa ndio madrasa ya kwanza kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatumia madrasa ile, ilikuwa si msikitini. Yote hii inaonyesha umuhimu wa Uislamu kuwa ili Uislamu ujengeke kwa misingi imara, lazima wawe na mahala ambapo wanasoma dini yao, wawe na mahala ambapo watoto wao pia wanasoma dini yao, wanapata maadili ya dini, malezi ya dini, ili ndio Uislamu uwe kweli ni Uislamu ule ambao watakiwa Waislamu wawe nao. Hii ndio sababu ndugu zangu Waislamu, sisi hapa msikitini pia jambo hili tulilikusudia kuanzia msikiti huu ujengwe, angalau tupate kituo ambacho kinaweza kikawa ndio markaz ya da'wa, mahala ambapo Waislamu wanasoma madrasa. Lakini walillahi alhamd, Allah akatujalia jambo hili tukawa tumepiga hatua kwa kuwa ardhi ipo. Lakini kwa masikitiko, ardhi hii tena kuna baadhi ya watu wakawa wanataka kuinyakua, ikawa kuna kesi kubwa sana ambayo iliendelea miaka kadhaa, karibia miaka 5 ama zaidi, lakini walillahi alhamd ikaisha kwa ushindi wa kuwa sasa hiyo ardhi iko mikononi mwa Waislamu kwa sehemu hii, tena mikononi mwa watu ambao kwa hakika hiyo mali iko mikononi salama kabisa. Lakini pamoja na hivyo, kilichobakia sasa ni kujenga madrasa. Sasa hii ndio hatua ambayo sasa hii tumeanza kuhamasisha Waislamu na kuomba Waislamu yeyote ambaye ana uwezo achangie ili jambo hili pia liweze kufanyika. Kwa wale ambao walikuwa hawapo, ardhi hii ikinunuliwa na ikitafutwa, Ilitafutwa kwa michango ya Waislamu ndani ya nchi ya Kenya na hata nje ya nchi ya Kenya. Na walilahi alhamd, Waislamu wakajitolea kwa mali zao, lakini pia kulihitajika ardhi hii ipunguze thamani, kwa sababu ya kuwa lao kama tungeuziwa kwa thamani yake labda mpaka sasa tulikuwa tujaweza kulipa. Basi wenye ardhi wakatupunguzia, wakatuuzia kwa thamani ambayo ilikuwa ni duni kabisa, kwa lengo la kuwa angalau pia wawe wamechangia kwa kujitolea kwa kuwa ardhi hii iwafai Waislamu. Na kweli ardhi ikaweza kupatikana. Lakini pia kuna Waislamu ambao walisimama kidete kutetea ardhi hii wakati ilipokuwa inataka kunyakuliwa, na kweli walillahi alhamd, wakiwemo mawakili wa Kiislamu, wakiwemo baadhi ya Waislamu kwa pesa zao, wakiwemo baadhi ya Waislamu kwa kwenda kutoa ushahidi na kuonesha kuwa ardhi hii ni ya Waislamu, na kweli mpaka jambo hili likaweza kutimia. Kwa hiyo imefika wakati wa kuwa lazima pia sisi tuwe pamoja kwa ajili ya kujenga madrasa, na ndio sababu hii ni moja katika khutba ambazo tunahamasisha Uislamu kwa jambo hili. Lakini pia tunaomba Muislamu yote ambaye atakuwa na uwezo wa kuchangia mahala popote ulimwenguni penye atafikiwa na ujumbe huu, basi aweze kutufikishia mchango wake, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa wote watakaochangia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mradi huu na jambo hili ambalo ni la kheri. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea na khutba ni kuwa masala ya sadaka ni kama uti, huu ndio uti wa mgongo wa maendeleo ya Kiislamu katika Uislamu. Waislamu dini yao inaendeshwa na zaka na sadaka. Waislamu kujitolea kwa mali zao, lakini pia kujitolea kwa nguvu zao, kujitolea kwa uwezo wao waliopewa na kujaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Uislamu unaendelea mbele. Moja katika sababu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahamasisha maswahaba na maswahaba wakawa wanatoa sadaka kwa nia hiyo, ni kutoa sadaka kwa nia kuwa nataka Allah anisamehe. Ama ikiwa ushaomba msamaha na Allah akusamehe, basi unamshukuru Allah kwa kutoa nini? Sadaka. Hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Muslim, an Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, wa kana qaida Ka'bi min banihi lamma amiya qala sami'tu Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu fi hadithihi an ath-thalathati alladhina khulifu faqala fi akhir hadithihi. Huyu Abdullahi ni mtoto wa Ka'b ibn Malik, na huyu ndio mtoto ambaye alikuwa akimshika babake mkono wakati wa uzee wake alipokuwa amepofuka. Sasa hawezi akatembea peke yake, hana macho, akawa anamshika akimpeleka popote pia anataka aende, msikitini, wapi wapi. Sasa Abdullahi anasema ya kuwa alimsikia babake Ka'b bin Malik radhiallahu anhu akielezea watu kuhusu hadithi yake ambayo ilimtokea yeye mwenyewe, kwa kuwa katika vita vya Tabuk hakuwahi kwenda na alikuwa hana sababu ya kuacha kwenda, na ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkasirikia. Na jambo hili lilikuwa ni kosa kubwa sana amelifanya, ingawa alikuwa si peke yake, alikuwa na wenzake wawili, kwa hivyo alikuwa kwa jumla watu watatu. Sasa kisa ni kirefu, lakini mwisho wa kisa ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe. Sasa baada ya kuwasamehe, Ka'b ibn Malik radhiallahu anhu alikuja kwa Mtume, kisha akasema Ka'b kumwambia Mtume, inna min taubati an ankhali'a min mali sadaqatan ila Allahi wa rasulihi. Mtume, kwa hakika miongoni mwa kudhihirisha shukrani yangu na furaha yangu kwa kusamehewa na Allah kwa kosa nililofanya ni kuwa natoa sadaka mali yangu yote kwa ajili ya Allah na mtume wake, itumike fi sabilillah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake kumwambia Ka'b, amsik alayka ba'dha malika fahuwa khairun laka, Bakia na sehemu katika mali yako, usitoe yote, kwani kufanya hivyo ni bora kwako, kwa kuwa utoe nyingine kwa kudhihirisha shukrani yako na furaha yako kwa kuwa Allah amekusamehe, lakini pia ubakie na nyingine ambayo itakunufaisha wewe na familia yako. Kaba akafanya hivyo. Imamu Nawawi anasema wafihi, katika hadithi hii kuna faida, wafihi istihbabu as-sadaqati shukran linni'ami almutajaddida wala siyama ma adhuma minha, ma adhuma minha. Yani katika hadithi hii kuna faida ya kuwa mtu anatakiwa atoe sadaka kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anapopata neema kutoka kwa Allah, neema ambayo kwa hakika ni mpya kabisa na alikuwa akiitumania neema hiyo ipate, hasa hasa inapokuwa ile neema ni kubwa. Neema gani ambayo aliipata kama? Ni neema ya kusamehewa na kutolewa katika listi ya wanafiki ambao walikuwa ni wengi na wakatoa sababu za uongo na kisha wakabakia hivyo hivyo walivyobakia. Sisi tuna makosa mangapi? Tuna madhambi mangapi ambayo yatakiwa tudhihirishe matarajio yetu kwa kuwa Allah huenda ametusamehe baada ya kuwa tumeomba msamaha kwa kutoa sadaka. Lakini pia ile sadaka ukitoa hata kabla ya kuomba msamaha ni moja katika sababu za kusamehewa madhambi yako. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyoyo za kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunahamasisha Waislamu kuhusu masala ya kujitolea kwa ajili ya Allah, lakini moja katika sababu ni kwa kuwa sisi tuna mradi ambao ni wa kujenga madrasa na ni mradi mkubwa. Kuna bloku 4 hapa, lakini tutaanza na bloku ya kwanza, ani jengo la kwanza ambalo litakuwa ni madrasa. Jengo la pili pia ni madrasa, kuendelea hivyo. Tumetoa namba za paybill na hata namba za account number, na tumebandika pale nje ya msikiti mahala pa maji pale upande wa wanawake, na hata ndani ya msikiti upande wa wanaume hapo kitoka mlangoni hapo, lakini pia hata katika ule ukuta kipita hivyo na gari pia tumebandika hapo namba hizo. Kwa yeyote ambaye atakuwa na simu anaweza akapiga picha hapo kisha akasambaza kwa wengine. Lakini namba hizi pia tumetuma katika WhatsApp zetu group, nadhani wengi wamepata namba hizo. Kwa hivyo hata yule ambaye Allah hajamjalia uwezo wa kuchangia, atakachochangia basi afikishe kwa mwingine, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addalu ala alkhairi kafailihi, yule atakayeonesha mwenzake jambo la kheri kisha huyu mwenzake akalifanya, wewe uliyemuonesha pia utakuwa ni sawa na kumefanya, yani utapata thawabu pia. Kwa sababu tuna imani hivyo ya kuwa lazima kuna wale ambao watafanya jambo hili kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna shaka hilo. Lakini pia kuna wengine ambao watakuwa sababu ya wenye kufanya kufikiwa na habari hii ili waweze kufanya. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kufungua tu account na tukaeneza sahihi, mashallah Waislamu wanachangia, jambo la kutia moyo na furaha sana. Yaani kila siku unapata vile inaingia pesa, mwenye shilingi 50, mwenye 20, mwenye 100, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 5000, mwenye 10,000. Yaani mashallah pesa zinaingia. Kwa tuseme, tusidhanie kuwa labda tunaongea ndio mwanzo, tayari pesa zishaanza kuingia, na hasa hasa wanawake. Mashallah wanawake wanachangia kwa kiwango kikubwa zaidi, licha ya kuwa wengi wao hawana uwezo mkubwa wanapochangia. Napata mtu anachangia mpaka shilingi 50, mwingine mpaka shilingi 20, lakini kwa hakika unaona kuwa hili jina ni jina la mwanamke. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili zama zake, kama anavyopokea Imamu Muslim na Imamu al-Bukhari pia hadithi hii, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Ibn Abbas anasema kuwa shahidtu ma'an nabii sallallahu alaihi wasallam al-Eid, kuna siku nilihudhuria pamoja na Mtume swala ya Idi. Fasalla, Mtume akasalisha swala hiyo, wa khataba, kisha Mtume akahutubu baada ya swala kumalizika. Thumma Aqbala ila nisa thumma ata nisa, kisha Mtume akaenda kwa wanawake. Fawaadhahunna, akawapa mawaidha Mtume wale wanawake, mahsusi mawaidha yao. Katika baadhi ya riwaya Mtume akawaambia wale wanawake ya kuwa mimi nimeoneshwa ya kuwa nyinyi mtakuwa wengi katika watakaoingia motoni, kwa hivyo toeni sadaka kwa wingi. Fa amarahunna bisadaqa, Mtume akawaamrisha kutoa sadaka. Ibn Abbas anasema kuwa faraaituhunna, baada pia Mtume kuamrisha kuwa toeni sadaka, kwa kuwa sadaka hiyo itawaokoa na kuingia motoni. Faraaituhunna, nikawaona yahwina ila adhanihinna wa huluqihinna, nikawaona wameanza kushika masikio yao wakitoa mikufu. Wale wanawake walikuwa wamevaa mikufu ya thamani ya dhahabu, ya silva, wanatoa. Wa huluqihinna, na wengine walikuwa wamevaa ushanga kwenye shingo zao wanazitoa, wakimpa nani? Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu, ambaye alikuwa amewakilishwa kukusanya ile sadaka na ile zaka. Alikuonesha vile wanawake walikuwa na himma tangu zama za Mtume kwa ajili ya kujitolea fi sabilillah. Lakini jambo hili si jambo la wanawake peke yao, wanaume pia mashallah tumeona michango yao kwa wingi sana. Lakini michango ambayo kwa hakika ukilinganisha na mradi ambao tunataka kujenga bado tuko chini sana, na ndio sababu mpaka sasa bado hatujaanza. Lakini tuna matumaini insha Allahu taala, baada ya kama mwezi mmoja au miezi miwili tutaanzisha jengo hili, tutaanzisha jengo hili. Kwa tukishaanzisha itakuwa bado mchango unaendelea na mchango unaendelea tena. Wakati huu itakuwa tunahitajia zaidi michango kwa wingi, ili ndio tuweze kumaliza jengo la kwanza tuingie katika jengo la pili. Ndugu zangu Waislamu, sadaka ni moja katika sababu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumbariki mwenye kutoa sadaka, kubariki wewe mwenyewe binafsi maisha yako, kubariki lakini pia mali yako kwa kuiongeza na kuondoa balaa katika mali ile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, hadithi iliyomo kwenye Sahihaini, ya kuwa Mtume alisema qala Allahu Ta'ala, Allah alisema anfiq ya ibna Adam unfiq alayka, ewe mwanadamu toa, mimi pia nitakupa. Kwa kuwa kila unapotoa pia Allah anakupa. Imamu naye akasema wa hadha maana qawlihi ta'ala, na hii hadithi ndio imekuja kueleza maana ya kauli yake Allah kwenye Qur'ani, wama anfaqtum min nafaqatin wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu wa huwa khairur raziqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa hamtoi chochote ambacho mmekitoa kwa ajili ya Allah isipokuwa Allah anawapa badala yake, tena bora zaidi kuliko kile ambacho mmetoa. Ni Allah ndio mwema wa kuruzuku. Kumalizia ndugu zangu Waislamu, ni kuwa hii itakuwa ni wakfu. Hii itakuwa ni wakfu. Wakfu maana yake ni Muislamu kufanya jambo ambalo jambo hilo halitumiki tu alafu likaisha wakati ule, kama kutoa chakula ambacho mtu atakula alafu ndo basi, bali ni jambo ambalo latumika likiendelea kutumika likitumia kutumika. Kwa hivyo hata mtu baada ya kufa anaendelea kupata thawabu za kile alichokifanya. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim an Abi Huraira, Mtume anasema kuwa idha mata al-insan, mwanadamu yote Muislamu akifa, inqata anhu amaluhu illa min thalathatin, matendo mema aliyokuwa akiyafanya katika uhai wake yanakatika. Swala yake inakuwa ndio mwisho wake, saumu inakuwa ndio mwisho wake, hija itakuwa ndio mwisho wake, kusoma Qur'an itakuwa ndio mwisho wake, adhkar inakuwa ndio mwisho wake. Mtume anasema illa min thalathatin, isipokuwa matendo aina tatu. Jambo la kwanza Mtume akasema sadaqatin jaria, ni sadaka ambayo itakuwa inaendelea kutumika na kunufaisha Waislamu ama wanadamu hata baada ya kuisha kufa. Umejenga msikiti, umechangia kujenga madrasa, umechimba kisima, umepanda mti wenye matunda wenye kivuli, unasaidia Waislamu, basi sadaka jaria inaendelea kukunufaisha ukiwa kaburini. Au ilmin yuntafa'u bihi, ama elimu ambayo itakuwa ni yenye manufaa sawa sawa, manufaa ya kidunia, lakini bora zaidi Ni elimu ya dini ambayo ina manufaa katika dini. Mwenye kujenga madarasa pia anaingia hapo, kwa kuwa madarasa hayo yatakuwa yanatoa elimu ambayo elimu ile itakuwa ni sadaka jaria kwako pia. Au waladin salihin yad'u la, ama mtoto mwema ambaye atakuwa anamwambia mzazi wake. Lakini ukijenga madarasa pia huenda mtoto wako ama mjukuu wako ama kitukuu chako akasoma pale, na ikawa ni sababu ya kuwa unaombewa dua na ule mtoto ambaye ni mwema, kwa kuwa mfanyaje, umejenga madarasa ambayo ilikuwa sababu ya mtoto kusoma pale. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi wa kila la kheri na ajalie Waislamu roho za kujitolea katika mambo ya kheri. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullah.